Na mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome ametoa taarifa baada ya kuchaguliwa kwa Faith Odhiambo kama rais wa chama cha wanasheria wa Kenya kumrithi Bwana Eric Theuri katika LSK. Katika taarifa, CJ Koome amempongeza Faith Odhiambo, rais mteule, pamoja na wanachama wapya walioweza kuchaguliwa wa baraza la chama cha wanasheria wa Kenya LSK kwa kuchaguliwa kiongozi ama kuongoza chama cha wanasheria kwa miaka 2 ijayo. Ametaja kwa kuchaguliwa kwa Bi Odhiambo kunaashiria hatua muhimu kama mwanamke wa pili kushikilia afisi tukufu ya rais kama jumuiya ya wanasheria ya Kenya katika historia ya Kenya, hatua ya kustajabisha katika kukuza ujumuishaji na tofauti katika mashirika yetu ya kitaaluma. Nikirejelea barua yake, CJ Martha Koome aliandika hivi: "I congratulate Miss Faith Odhiambo, the president-elect, along with the newly elected council members of the Law Society of Kenya on their election to steer the Law Society for the next 2 years. Notably, Ms. Odhiambo's election marks significant milestone as the second woman to hold the esteemed office of president in the Law Society of Kenya's history, a remarkable step towards promoting inclusion and diversity in our professional organizations. Furthermore, I congratulate Mr. Omwanza Ombati on his election as the male representative of the Law Society of Kenya to the Judicial Service Commission." Hata hivyo, Koome amesema kuwa jumuiya ya wanasheria wa Kenya na mahakama zimekumbatia kihistoria mbinu ya ushirikiano na mashauriano katika kufanyia kazi lengo letu la pamoja la kuimarisha upatikanaji wa haki mahakamani, kuboresha ufanisi wa mfumo wetu wa usimamizi wa haki na kuendeleza utawala wa sheria nchini. Nikimnukuu, aliongezea na kusema, nitatazamia kufanya kazi kwa karibu na Bi Faith Odhiambo na baraza lake pamoja na Bwana Ombati katika tume ya kuhudumu ama tume ya huduma hizo za mahakama ili kuendelea kutetea malengo haya ya kuleta mabadiliko dhidi ya serikali, aliweza kuongezea CJ Koome. Je, mtazamaji, mawazo yako ni yapi kulingana na ripoti hii? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe. Hii ni Simulizi Media.